Tena kwa kinywa kipana ni sifu yangu Tanzania.
Baadhi ya watuhumiwa wamekamatwa na wamefikishwa mahakamani kwa tukio lililotokea tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2019 katika mgodi wa North Mara. Hii ni moja ya mwendelezo wa operation ambayo tunafanya ya kudhibiti wizi na ufanyaji wa biashara haramu ya madini yetu na hasa katika madini ya dhahabu. Wezi hao waliokamatwa wamefikishwa mahakamani na wamekwisha kusomewa mashtaka kama mlivyoona, lakini hii ni moja ya harakati kama nilivyosema za kudhibiti wizi na utoroshaji wa dhahabu. Wizi huu ambao umetokea, ambao leo wamefikishwa mahakamani, ni wizi kidogo ambao ni wa kipekee. Kama mnavyofahamu, toka tumebadilisha sheria ya madini mwaka 2010 na mabadiliko yake tuliyofanya mwaka 2017, sasa hivi migodi yote au miradi yote ya migodi mikubwa mnayoiona na migodi midogo, sisi kama serikali ni shareholders ambao tunamiliki asilimia 16 kama free carried interest, lakini vile vile ukichukulia kodi zote, sisi kama serikali tunagawana ile economic benefit kwa maana ya asilimia 50 kwa 50 na uwekezaji wote wa migodi inayoendelea hapa nchini, kwa maana ya kwamba asilimia 16 kama free carried interest, tunachaji mrabaha asilimia 6, asilimia 1 clearance fee, tuna corporate tax asilimia 30, lakini vile vile tuna charge asilimia 0.3 kama service levy kwa halmashauri husika. Kwa hiyo ukichukua jumla ya hizi asilimia tunazo charge pamoja na mambo yote, ni kwamba tunakuwa na economic benefit kama nchi au kama serikali ya asilimia 50 na wawekezaji wanabaki na asilimia 50. Kwa hiyo tunagawana 50-50. Sasa kama tunagawana 50-50, ina maana sisi tayari ni partners wa hii miradi. Na kama sisi ni partners kama serikali, ni lazima tudhibiti uzalishaji au cost of production ya dhahabu, lakini si hivyo tu, ni lazima tudhibiti wizi unaotokea katika migodi hii mikubwa. Kwa hiki kilichotokea watu waliopelekwa mahakamani leo ni kwamba wamepelekwa baada ya sisi kama serikali kufanya juhudi za binafsi na baada ya kupata taarifa mbalimbali na hii task force team inayoendelea, ni kwamba tumeweza kuwakamata. Walikamatwa tarehe 25 mwezi wa 9 kwenye underground, yani machimbo ya chini kwa chini katika mgodi wa North Mara, na hii wamekamatwa wakiwa na mifuko 15 ambao wamekamatwa nayo, japo walikuwa wanaiba huko siku za nyuma. Na hili kundi la watu waliopelekwa mahakamani ni watu wanane, watu sita wa kutoka nje ya mgodi na watu wawili wanatoka ndani ya mgodi, akiwepo CCTV controller pamoja na dumper operator. Na tunaendelea kuwasaka na wengine ambao tunafahamu kabisa hii ni syndicate ambayo wanashirikiana na wafanyakazi wa mgodi, wanashirikiana na walinzi, wanakwenda moja kwa moja kule kwenye high grade area, wanakwenda kuchukua mawe ya dhahabu. Na kwa kweli tumekuta mawe yenye grade kubwa sana ya dhahabu. Katika mfuko mmoja tu tumeweza kukuta dhahabu yenye thamani ya milioni 19 katika mfuko mmoja, milioni 19 na laki 4. Ukichukua mifuko hiyo 15 ambayo imekamatwa, yaani ile ambayo walikuwa wameweza kuichukua, inakwenda kuwa na thamani ya milioni 234. Na grade tuliyoikuta ni grade ambayo inaonyesha gramu 11,768 gramu kwa tani. Yaani ukipima yale mawe kwa tani moja unapata zaidi ya kilo 11 kuelekea kilo 12 ya dhahabu. Kwa hiyo unaona kabisa ni kiasi kingi sana cha dhahabu ambacho kinaibiwa. Na ni planned, wanahusika watu ambao ni very sensitive katika masuala ya security katika eneo la mgodi, na tumewakamata, na waliobaki tunawafahamu, tunaendelea kuwasaka, kuwakamata. Na hao waliokamatwa, kiongozi wao ambao ni tajiri yao ambaye yeye kwa jina anajulikana kwa jina la Ketabo Lioba. Ketabo Lioba Mole ni tajiri mkubwa hapa Tarime ambaye alikamatwa na ametoroka kwenye kituo cha polisi. Kwa tumetoa agizo, mkuu wa wilaya yuko hapa, atakuwa amelisikia, RPC pamoja na wale wote wanaohusika wamsake huyu bwana apatikane, na kokote aliko akitaka kujisalimisha, sisi tuko tayari kumpokea, ajisalimishe, aje akabiliane na mashtaka alionayo. Na wengine wote wanaohusika katika syndicate hii ya wizi Unaofanyika pale North Mara basi waache mara moja. Lakini vile vile natoa wito kwa wafanyabiashara wote wa madini Tanzania, tunaendelea kusema kwamba operation inaendelea. Wale wote wanaofanya biashara ya madini wafanye kwenye masoko tuliyoyaanzisha, na wale wote wanaokwepa kulipa kodi waache mara moja.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.